Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na nataka nikusogezee tu mijadala mbalimbali ambazo zinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na penzi hili la Kajala Masanja pamoja na Harmonize ambalo kwa sasa hivi ni halali kabisa, kila mmoja anafahamu kwamba bwana tayari Harmonize ameshaweka kidogo uzio, ameshaweka ngome kidogo kwa Kajala Masanja. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hata watu ambao walikuwa wanamfuatilia fuatilia Kajala mpunguze speed, kwa sababu tayari ni mchumba wa mtu halali. Ni mchumba halali wa mtu fulani wa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kwa hiyo nadhani hiyo hapo hivi amehalalisha siku ya jana, bado ile kuhalalisha kabisa kidini na kiulimwengu kibinadamu kwamba bwana awe mke wake halali kabisa wa ndoa, ndo huko ambako anaelekea. Ndo maana hata watu jana wakaweza kutoa mpaka utangulizi ambapo Majizo alisema budget yote harusi yeye anachangia 20% mpaka 40%, lakini vile vile kuna mzee pale akasema mimi nitatoa milioni 10 endapo harusi yao ikifanyika. Lakini kuna management pia Harmonize ikasema watasimamia harusi yote mpaka itakapokamilika. Kwa hiyo kiukweli watu wana shauku Harmonize aweze kufanya hilo tukio la kuweza kuhalalisha kabisa, amweke ndani Kajala Masanja awe mke wake wa ndoa wa moja kwa moja na sio tu kuishia kwenye uchumba. Sasa bwana, kuna huyu hapa anajiita Madenge Waga, ni mtu fulani hivi ambaye ana masihala ya hapa na pale kuwatania watu na nini, unajua zile. Sasa baada ya kuona kwamba Harmonize kaweza kumchumbia kwa kumvisha pete Kajala Masanja, hapa bwana Madenge amekuja na kuweka Twitter huko ameandika kwa kusema kwamba Harmonize kanunua gazeti jioni, Harmonize kanunua gazeti jioni. Muda umeshaenda, watu wameshasoma magazeti, yeye ndo ameenda kununua. Manake akiwa anamaanisha Harmonize bwana kamchumbia Kajala Masanja ambaye ni mkubwa kiumri, watu washasoma magazeti, yeye ndo anaenda kuchumbia, kwamba watu waishapita na nini, lakini Harmonize hajaona hilo, ndo ameenda kuchumbia sasa hivi. Sasa huyu hapa akaja akasema sasa hivi magazeti mengine yashasomwa na maedita kabla hajatufikia, niambie kama lako ulilikuta halijasomwa. Kwamba hata kama ukienda kununua asubuhi bado utakuta maedita wale kipindi wanali produce tayari walikuwa wameshalisoma. Kwa sababu kwamba hili limezidi, limefungiwa hadi mandazi. Anasema yetu yanasomwa ndiyo, lakini at least bado yako kwenye meza ya kuuzia. Anasema hili limenunuliwa likasomwa likafungiwa mandazi likapangusiwa hadi meza then likarudishwa kuuzwa. Yasa kwamba raha ya gazeti la jioni unasoma peke yako taratibu bila papala, ila la asubuhi utasikia mara unaomba kipande cha katikati, mara unaomba kipande cha katikati, hujakaa sawa, hujatulia, bosi anakuazima akalisome wakati wewe hujamaliza, ghafla limerudi karatasi hazijatimia. Anasema all in all Yanga bingwa. Akaja by the way, nimependa sana hii kwa bwana, bora gazeti la jioni unasoma peke yako, kwa sababu la asubuhi unakuta heka heka ni nyingi, mara bosi analitaka na yeye akalisome, mara hivi na vile, mara hivi na vile, unajua zile. Akaja akasema kwamba nilikuwa nataka kukubaliana na majamaa hapo juu, ila nimeunga mkono, nimependa tafasiri yako. Gazeti la asubuhi lina usumbufu sana, bora la jioni unasoma peke yako. Kwa sababu kwamba hii ni dalili mojawapo ya mtu kuwa mchawi, yani unakuwa unachukia chukia tu mafanikio ya watu bila hata sababu ya msingi. Kwa sababu kwamba kwani alisomeki gazeti la jioni au maandishi yamekuwa yamefutika. Anasema kama unataka la kubandika ukutani, nenda kanunua la asubuhi, lakini kama unataka la kusoma hata jioni inatosha. Huyu akaja akasema kwamba tatizo ukitangulia kupata hela kabla ya elimu lazima ufeli kwenye kuchagua. Huyu mwingine akaja akasema hata lingekuwa la juzi ili mradi na enjoy. Anasema kwamba habari za ndani kabisa kwamba hata lingekuwa la juzi ili mradi na enjoy habari za ndani, wakubwa tunaelewana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba haya bwana, njoo kuunganisha na mchumba mwenye vigezo unavyotaka, wapo mahensam na warembo wenye kazi zao.
Kwa sababu kwamba nilikuja kushtuka asubuhi, nikaamka nikajikuta peke yangu chumbani, nikaamka nikaenda kuoga, maumivu yalikuwa yamepungua kiasi. Nilioga, nilipomaliza nikavaa gauni aliloninunulia Karim jana. Nilipoona nimemaliza nikatoka hadi sebreni nikamkuta Karim yupo anaangalia TV. Wow, umeamka malikia wangu. Hii sijui ni story. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ili mradi halijachanika linasomeka, sio mbaya. Ili mradi halijachanika linasomeka, sio mbaya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba uzuri gazeti bado ni lile lile, halijabadilika, halijabadilishwa kichwa cha habari, sio mbaya. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba siku hizi hata ukinunua gazeti saa 3 asubuhi unakuta lishasomwa na mtaa mzima na bado linaonekana jipya kabisa, haina jinsi. Huyu akaja akasema kwamba ile mradi habari ziwepo, hata angenunua la Disemba mwaka jana. Mwingine akaja akasema wewe huyo uliye naye katoka tena eti kafokolewa tena sana tu kushinda hata vikongwe, huwezi kufananisha wa zamani na wa sasa hivi. Akifika umri wa Kajala Masanja tayari anakuwa hafai. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hujui kama gazeti la jioni ndo lenye habari kamili. Harmonize na Kajala ni mfano wa kuigwa kwa vijana wote kasoro wale wenye miguu mikavu kama yako. Mwingine akaja akasema punguza upuuzi wewe. Anasema kwamba ambao utafanya hata wanaokupenda hata wanaowapenda ninyi tutaanza kuwachukia. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba ndo linamfaa, sio lazima anunue la asubuhi, yote ana habari hiyo hiyo. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Harmonize, kwa huyu jamaa Madenge baada ya kusema kwamba bwana Harmonize kanunua gazeti la jioni. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.